Sehemu ambapo palifanyika tukio zima la kuweza kumwaga aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM ambaye pia ni kapteni wa kipindi Jahazi, Gardner G Habash. Mbele yako ni moja kati ya madirector ama waigizaji wanamama ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia nzima ya filamu, Irene Paul. Kwema dadangu?
Kwema, sijui na wewe.
Alhamdulillah, nikupe pole kwa hiki ambacho kimetukuta Watanzania wote.
Niwape pole na nyie na niwape pole Watanzania wote pia kwa kuguswa na msiba huu.
Sawa, kwa wewe Gardner G Habash alikuwa ni mtu wa design gani?
Positive vibes. Positive vibes, yani mtu ambaye kila saa anatabasamu. Ni mara chache sana nimeshawahi kuonana na Gardner akiwa amekasirika. Hata katika ufanyaji wangu kazi na yeye sijawahi kumuona Gardner amekasirika, labda wanaofanya naye kwa karibu. Lakini wakati nafanya naye ofisi moja sijawahi kumuona akiwa amekasirika. Siku zote nilikuwa namuona Gardner ni mtu wa happy times, you know? Yeah.
Mara mwisho nakumbuka ulizungumza naye nini ama kitu gani ambacho nakikumbuka kati yako wewe na Gardner G Habash?
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 6. Alikuwa anaingia kwake, mimi natoka barabarani, tukakutana barabarani, akanikaribisha nyumbani. Manake ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi pamoja mtaa mmoja, kipindi ambacho nimepanga mitaa karibia na Kijitonyama. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho mimi kuonana na Gardner.
Hivi ukiona watu wengi kama hawa wamehudhuria kwenye tukio zima la kuaga kama hili, kwako huwa unanukuu kitu gani ama kitu gani ambacho unakibeba kichwani kwako?
Ni wasifu wa mtu unaandikwa, wasifu mwema wa jinsi alivyoishi na watu, wa jinsi alivyokaa na watu, wa jinsi alivyokuwa mtu wa watu, wa jinsi alivyoshika au kugusa mkono wa mtu au maisha ya mtu.
By the way, nikupe hongera kwa tamthilia yako ya Siri ambayo inafanya poa sana kwenye channel ya sinema zetu.
Asante sana, asante sana.
Kuna mtu ambaye alikusaidia ama ni idea yako mwenyewe tu kutengeneza kitu kama kile?
Of course mpaka mtu unafanya kitu kama kile sio chako peke yako. Kuna ideas za watu wengi tu ambao wako nyuma yangu katika uandishi, katika aina ya story, katika aina ya watu, mpaka kuiona Siri ni mtazamo wa watu wengi, lakini mwisho wa siku ilikuwa mtekelezaji ni mmoja. Ndio.
Kuna kingine ambacho kinakuja hivi karibuni, maana ukitazama kama inaelekea ukingoni.
Kabisa kabisa kabisa. Kitu kimoja ni kwamba nimeingia rasmi katika uproducer na maproducer ni wachache sana, ila hii ni milenia ya wanawake na wakati wangu umefika, so sitaishia hapo. Nilikuwa na hamu ya kufanya kitu changu peke yangu na sasa wakati umefika. Mashabiki zangu mkae tayari, vitu vingine vizuri zaidi ya Siri vinakuja, viko mbioni.
Kama producer mwanamke miongoni mwa wanawake wachache ambao wamethubutu kama ulivyosema, hivi changamoto ni kiasi gani wanawake wanakutana nayo kuweza kuwa na maproducer design hii?
Changamoto bado ni nyingi sana. Kuaminiwa kama mtoto wa kike, yaani kama producer wa kike kuaminiwa bado ni pagumu, lakini bado tunapambana. Kitu kimoja ambacho tunaweza kuhakikisha ni kwamba wapo watu ambao watatujaribu, je, unaweza? Wapo watu ambao watajaribu, je, atafika? Wapo watu ambao watajaribu waone, je, ana moyo wa kufanya hichi kitu. Kama sio sehemu yako ya kufanya, unaweza ukakata tamaa. Sio watu wa kawaida tu hao wanaoangalia, hata watu wanaofanya nao kazi ambao hawajakubali kwamba tulikuwa waigizaji na sasa mwenzetu amepiga hatua. Yaani waigizaji kwa waigizaji, maproducer kwa maproducer, wanawake kwa wanawake. Kiufupi bado changamoto zipo, lakini ninaamini kwamba hakuna kitu kirahisi ambacho hakina changamoto. So ziko pale kutukaza misuli. Watoto wa kike hatunaga misuli migumu. Kutukaza misuli yetu katika kutenda, katika kufanya kwamba tunaweza, na ukiwa na malengo unaweza ukatimia. Mbona mimi nimeweza? Mbona Lamata ameweza? Mbona Jennifer Kyaka ameweza? Wanawake wengi wanaweza, na mimi nitakuwa mmoja wale ambao wengine wataangalia na kusema kwamba Irene ameweza, basi na mimi nimeweza.
Hivi watu wanaamini sana siku hizi kama soko la filamu limehamia kwenye mitandao kama YouTube na mitandao mingine. Wewe uliamua kuinvest nguvu zako kwenye filamu. Hivi ni kweli ama hiki kitu hujakiona?
Filamu ni kuangalia. Filamu ni matokeo ya macho, sio matokeo ya masikio, kusema kwamba mtu ataongea alafu atasikia, sio redio. Filamu ni TV. So popote pale ambapo kitu kinaonekana basi ni haki. Kama ni YouTube ni haki, manake inaangaliwa. Kama ni TV ni haki, manake inaangaliwa. Kwa hiyo popote pale ambapo patakuwa panatupa nafasi ya kuonekana, tutatumia fursa hiyo.
Okay, maisha ya Gardner kwa namna yoyote yamekuinspire kwenye kazi yako kama ulivyosikia wasifu wake na namna alivyokuwa anafanya kazi?
Kikazi kama msanii, hapana, nitakuwa muongo, ila kama binadamu wa kawaida, yes. Umenielewa eh?
Kama binadamu wa kawaida, yes, kwa sababu alikuwa anaishi maisha kama mtu wa kawaida, kama umenotice. Hakuwa anaishi kama superstar. Sawa, kazi yake ilikuwa inamlipa vizuri, ilimpa kibali mbele ya watu, lakini alikuwa anaishi kama mtu wa kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo mimi imeni inspire kwamba unaweza ukawa na cheo kikubwa, unaweza ukawa na kazi kubwa, unaweza ukawa na hali kubwa kuliko watu wengine, lakini maisha yako mwisho wa siku yakawa ya kawaida na ukawagusa watu wengi zaidi kuliko ambavyo ulikuwa mtu fulani.
Sasa tukushukuru kwa time yako dada.
Asante.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kuzungumza kwa niaba ya bunge ama kwa niaba ya msanii ambaye Gardner G Habash amekuwa na mchango mkubwa, lakini naomba nitoe salamu za wabunge wote wangetamani kuwa hapa, lakini leo wana kazi. Na mimi kama msanii ambaye Gardner G Habash ana mchango wake kwangu katika maisha yangu, na dadangu JD pale anafahamu, kwa sababu Gardner alikuwa ndo mtu ambaye aliweza kuwaweka pamoja Tip Top Connection pamoja na Muli B ambaye aliagizwa na Ruge Mutahaba kwa ajili ya kusimamia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo niliwiwa, nimeumia na tuna majonzi sana sana wasanii wote, lakini pamoja na bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akulaze pema kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Gardner G Habash, akulaze pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kuzungumza kwa niaba ya bunge ama kwa niaba ya msanii ambaye Gardner G Habash amekuwa na mchango mkubwa, lakini naomba nitoe salamu za wabunge wote wangetamani kuwa hapa, lakini leo wana kazi. Na mimi kama msanii ambaye Gardner G Habash ana mchango wake kwangu katika maisha yangu, na dadangu JD pale anafahamu, kwa sababu Gardner alikuwa ndo mtu ambaye aliweza kuwaweka pamoja Tip Top Connection pamoja na Muli B ambaye aliagizwa na Ruge Mutahaba kwa ajili ya kusimamia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo niliwiwa, nimeumia na tuna majonzi sana sana wasanii wote, lakini pamoja na bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akulaze pema kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Gardner G Habash, akulaze pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.